Asanteni sana Wanajacaranda, kwanza nawasalimia, hamjambo. Nataka nishukuru spika kwa hii nafasi kunipea, na pia nataka nishukuru kwa members wale ambao wamekuja hapa. Asante sana kwa kazi mzuri. Kuna watu wengine wanajinyima kufanya kazi zao, wanahakikisha ya kwamba wakuje hii Jacaranda ili tusukume hii taifa, maana Raila Amolo Odinga peke yake hawezi. Sisi ndio sauti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mtu asikudanganye, akutishe, akuuzie uoga ati kwa sababu yeye ako kwa power. Mimi kama Okanga nataka niseme ya kwamba katika hii kiwanja ya Jacaranda, hii ni kiwanja ambayo iko na historia ya kwamba hii ni bedroom ya baba, na huwezi toka mbali ukuje uchafue bedroom ya baba. Ukichafua kitanda ya baba yangu ni kama unaniambia pia tuchafuane na wewe. Kwa hivyo baba tumemngojea katika hii Jacaranda ground, na tunataka Mheshimiwa the people president, my president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mimi sina uoga ya kusema hivyo, hata kama kuna CID hapa wasikie, kwa sababu hii Kenya ni kubwa kuliko Ruto. The people president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa nini nasema hivyo? Huwezi nilazimisha niite Ruto president na sikumpigia. Mimi wakati niliamka asubuhi sikupigia Ruto kura. Mimi niliangalia mahali sura ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa na Martha Karua. Na kwa hivyo wewe ukikuja kunilazimisha ati niite Ruto president ndio njaa yenye iko kwetu ishe. Wacha hiyo njaa ikule watu wakufe. Siwezi, na hakuna siku. Kama Raila Amolo Odinga atambui Ruto, mimi ni nani nimtambue? Mimi ni nani? Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya ni kubwa kuliko wale viongozi ambao wanajiona wako kwa power. Hata hii nchi ni kubwa kuliko Ruto na kuliko mheshimiwa wetu the people president Raila Amolo Odinga. Na kama kuna mtu wa roho ya utu, mtu ambaye anaangalia Kenya na anapenda Kenya, ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Angekuwa mtu mwingine, vita yenye ingekuwa saa hii Kenya, hata wewe mtu wa UDA ungekuwa hapo unapiga kelele, mbio zingekuwa zimekuua mbio, kwa sababu ile kitu ilifanyika Bomas, Chebukati na Cherera 4. Wengine wako huku wanasema, watu wanne wanasema hapana, watu watatu wamepewa pesa wanasema ati ndio. Raila Amolo Odinga, na mimi Raila Amolo Odinga alilalisha kidogo. Wakati Cherera 4 walienda pale Serena, baba angekuwa amefika hapo ni watangaze na biashara ishe. Sasa tutambuane nani ni nani, kwa sababu sisi kama Wakenya tumechoka hii mambo ya kufanya biashara moja kila siku. Wanaiba alafu wanaanza kusema tuliibia Raila, anakuja handshake. Na mimi niliwaambia wale watu wakaapa juzi, nimeona kilipu ingine mtu akisema kwa hii bunge ati wale wanafuata tu Raila ni Wajaluo peke yao. Shame on you. Si Wajaluo na si Mluya na si Mkamba. Hata kuna wale Wakikuyu wamejificha chini ya Raila Amolo Odinga, wanataka ukombozi. Watu wamechoka, wamechoka. Nimeona Ruto jana akisema ati hatakubali nonsense, na pia sisi hatutakubali nonsense. Wewe ukikosa kuitikia na pia sisi hatuitikii. Ukileta noma tutaleta noma. Ukikuja polepole tutakuja polepole. Na sisi tunakuonya. Mimi nakuonya kama Okanga. Na mimi siogopi. Mwanaume anakufa siku moja. Kenya iko na demokrasi. Enda ukae chini usome katiba ya Kenya. Inasema nini? Ati unapinga maandamano kama nani? Unapinga kama nani? Wewe ni nani? Hata Uhuru Muigai Kenyatta hakutoboa. Sasa wewe ni nani? Tutafanya mkutano na maandamano ikifika, hautapenda. Huwezi penda. Sasa we ile kitu nakushauri Ruto, Tafadhali ambia kampuni za tear gas zitengeneze kwa wingi. Sasa we ile kitu unafanya, tumekupea kazi. Kama kuna kampuni ya tear gas watu wamepunguzwa, ambia watu waandikwe kwa wingi, kwa sababu ile maandamano inakuja hapo mbele, hata itabidi ukimbie Kenya. Tunaweza weka kila wiki maandamano town, kila siku, na hatuchoki. Maandamano bila tear gas si maandamano, na hiyo ndio ushuru yetu. Hiyo ni pesa tunatoa. Sasa lazima ifanye kazi. Isipotumika nani atatumia? Lazima itumike. Na mimi nataka niambie wanajivanji, wanajacaranda hapa, tafadhali, kama wewe ni muoga, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Hapa hatukubembelezi. Wachia wale wa vifua ndogo ndogo kama sisi tupambane. Na nchi kukombolewa si rahisi venye unafikiria. Mzungu nafikiria wakati alitoka Kenya alitoka kwa amani. Si kuna wale walikufa. Na sasa mimi nikikufa makosa iko wapi? Unajua katika kimila ya Mluya ukishatoa mbegu uko sawa. Unaweza kufa. Mimi ninaitwa baba. Saa hii mimi nimebaki tu kukula na kukufa. Na nikikufa mtoto wangu ataniita. Baba alikuwa shujaa. Sasa wewe ukiniambia Ruto ataniua, yeye atapasuliwa mbao. Wakina Bioti wako wapi? Total man walienda wapi? Wakina Michuki walienda, walipasuliwa mbao. Kwanza mimi natafuta mtu wa kuniua niondokee hii maisha, sijapata. Kwa hivyo tunaambia Ruto, hii Kenya ni kubwa zaidi, pamoja na wale maafisa ambao ametegemea kutusumbua. Mimi ukinishika unipeleke jela, haujaniambia nitoke kwa Raila. Hata ukinipiga, hata ukinifinya makende, mimi bado nitaimba tu Raila Amolo Odinga, kwa sababu nimetoa mbegu. Mbegu iko nje, kijana yangu anasoma. Sasa wewe ukikuja kuniambia oh, Okanga, oh, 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 mimi sina shida. Mimi ninatetea haki yangu na katiba inaniruhusu kutetea haki yangu. Na Raila Amolo Odinga angeongopa hata anahofia Moi, hatungekuwa mahali tuko sahi. Na Raila hakuanza siasa akiwa mzee. Msimuone hivyo. Alikuwa kijana chipukizi. Handsome, beautiful. So Mr. Speaker, tunangojea baba kwa hamu na gamu. Nimesikia ati bibi ya Rigathi Gachagua alikuja hapa kuleta tournament. We ni bishop, enda uombe. Enda uombe. Wacha kujificha kwa watu ati wewe ni bishop, kumbe umevaa umbwa mwitu. Wewe ni kondoo umbwa mwitu. Na Ruto, ukienda Central, beba tu Biblia na kalamu na karatasi ya kuandika ile baragadia yenye wanahubiri huko. Lakini ukienda kwingine, leta maendeleo, lakini mwisho utatapika. Wanasema huwezi tolewa nyama kwa mdomo, hautapenda. Itakuchoma. Na nataka niambie ule president, former president wa Nigeria, former president wa Nigeria, uliambia Ruto mzuri sana, mzuri, go back to Kenya and open your server and Raila Amolo Odinga apate justice. Akamwambia hii mkutano Jacaranda, hey! President, former president wa Nigeria Obasanjo aliambia Ruto, go back to Kenya and open your server and Raila Amolo Odinga apate justice. Kwa hivyo Ruto, wewe ukiwa na akili unaelewa ni nini uliambiwa, unaelewa mambo ya kukuja kujipiga kifua ati wewe ati hautakubali hii ujinga ya Raila Amolo Odinga, hatuwezi kubali watu sita wakae mahali wakupangie ati venye utaendesha serikali. Bwana, wananchi ndio wako na nguvu.
Na Moi alikuwa anasema wananchi ndio wako na power. Wananchi ndio wako na nini? Power. Sisi ndio tutaongea. Wanasema hatuwezi tolewa. President wa Brazil alifanyiwa nini? Wa Zambia, Sri Lanka. Baba hajasema tu. Tunakubembeleza juu baba hajasema. Baba hajasema tu tufanye nini. Lakini akisema wale utafagia utafagia, lakini wale watabaki. Na wewe pia utajua kuna wanaume hii Kenya. Mimi naambia Ruto na Riggy G, Gachagua. Ati unaambia gavana wetu mpendwa. Bwana we gavana mpendwa, fund hizi mikutano kwa wingi. We toa pesa ya kaunti ikifanya hii mkutano, mtu asikutishe. MCA wote wa Azimio wako nyuma yako. 50 kwa 30, nani wako na numbers? Ukisikia mahali Raila ako na mkutano, hata kama hiyo kiwanja Ruto amebook, unairisha unapea Raila. Governor ndiye ako na power kupeana viwanja. Kwa hivyo mimi nataka niambie Riggy G, ati Riggy G anasema, Riggy G, Mr. Gachagua anasema, Mr. Gachagua anasema ati Governor Sakaja achukue MCA wapitie kwake, ati ndio aende kwa Ruto. Kama nani? Kama nani? Riggy G, wewe ni nani? Riggy G, wewe ni nani? Mr. Speaker, mimi sina mambo mengi na ninaweza kuwa na mambo mengi, lakini naambia wana Jacaranda, hapa Jacaranda nimekuwa kule nje, watu wananiambia ati Jacaranda hamtaingia. Na mimi nataka niseme kwa media na ifikie Ruto. Najua Ruto unanionanga na timu yako yote. Hii Jacaranda ukumbuke ndiyo ilikuzuia na ukaongea kama mwizi na ukaenda mbio. Hapa hapa hii Jacaranda hii ukiwa deputy president haukuingia hapa. Na mimi nataka nikuambie, ukitaka amani tuache tufanye mkutano yetu yenye tulifanya Kamukunji na tumalize turudi kwa nyumba. Tunajua Raila Amolo Odinga akimaliza mkutano venye mnaongeanga anaenda Karen. Tunajua ako na Karen. Lakini siku moja, siku moja kutapambazuka, jogoo iwike saa 12. Ukiosha hivi kwa macho, milioni 1 iko State House. Na Martha Koome, nakwambia Martha Koome, uko na pesa. Ruto alikupea pesa. Kula mzuri, umezeeka kwa nini? Kula mzuri na urudi virgin. Umeharibu Kenya. Kenya imeharibika juu ya Gachagua, juu ya Ruto na watu wengine wanaitwa Chebukati na Martha Koome. Naweza kasirika niongee mbaya sana leo hata nilale ndani.